Lulenge oye! Lulenge oye! Tutashindwa? Tufanye nini? Tusonge mbele, kurudi nyuma kunatokea. Asante sana.
Baada ya uvamizi wa kabila la Wahutu huko Kivu ya Kusini, tarafa la Fizi, sekta ya Lulenge, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kundi la Dynamique des Elites de Lulenge inayoongozwa naye Bingi Kanefu Joseph ilifanya kikao kikubwa kilichokusanya vijana wote wazaliwa wa sekta ya Lulenge hapo Kinshasa tariki 22 mwezi wa 4 mwaka 2024. Lengo kubwa la kikao hicho ilikuwa ni kutafuta suluhisho na kukomesha vitendo vya uvamizi wa kigaidi ya Wahutu inayozidi kuweka maisha ya wananchi hatarini na kutafuta njia kamili za kurejesha amani na kukomesha vitendo vyote vya kigaidi tarafani Fizi.
Malgré que masecteur zingine bahutu biko mais abaya anza kudéplacer ma village, mais yetu déjà inaanza kuonesha signe mubaya, parce que tukifata lettre yenye banatuprésenter hapa inaonekana déjà kuko danger kabambi. Kumwanzo ya lettre batu bengi baliona sa mizaa bakaizarau zarau, mais sa situation ilikuwa nguvu, batu wanaanza déplacer, ma video inaanza pita ku mitandao, ndio watu wanarudia sasa, kweli situation kule iko nguvu. Ndio maana tuliona watoto ya Lulenge bote be kupatikana tunaweza sema muinchi mzima, makwe zote mavile batu biko, mapei zote batu biko, balamuke koma gisi ya kuanza kudébattre juu ya ile situation, juu ya kutafuta masolution. Na kufuatana na hiyo, antuka kwa ile situation haiko tu kabisa ku Lulenge, situation iko générale mu Fizi Itombwe yetu. Penda bajeunes na batoka Lulenge bote balamuke koma gisi tutafute masolution, parce que hatutaishia tu kuma insécurité. Tuko napenda hii mabaraza iendelee iendelee pour que Lulenge yetu iendelee mbele.
Kufuatana na hali hiyo, zaidi ya watu 4374 ambao wamekimbia makazi yao kwenye vijiji vya Katutu ya kwanza, Katutu ya pili, Katutu ya tatu, Kasenge, Asee ya kwanza, Asee ya pili, Mutema, Walemba na huko na Milela.
Parce que vile balikuya bakafanya hatujue, parce que kule mbele hatujue kama ni politique gani ilifanya. Sasa banashuka banatafulana, pamoja banabakia mjini, wengine banarudia tena mkoa. Bale sasa bako mjini banakutana na aba betu bashamba kondo, banaingia nabo mkikosi, banaanza itiwa nabo ba wazalendo. Unaanza comprendre politique yao au baliingia aba ba huku mjini biko na pana information. Aussi longtemps sie ba huku mjini tuko naona ke aba ndio betu. Mzee Abubete ndio alikuwa semaka chije wetu marehemu repose hapo kwenye iko alisemaka ke atuka asoso shirani yako iko tu yote famille. C'est-à-dire malgré que tunaweza wapokea mais ujue jue tu ke ni
Kufuatana na hali hiyo inayozidi kuweka maisha ya wananchi wa sekta ya Lulenge hatarini, Dynamique des Elites de Lulenge iomba serikali kuu na wateuliwa wote wa tarafa la Fizi, mabunge, seneta na mawaziri wote kuchukua maamuzi haraka ili kuyanusurisha maisha ya wananchi wa tarafa la Fizi na sekta ya Lulenge.